Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifiche popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya U Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You Heard.
Ubuyu wa leo tusikitike kidogo tafadhali. Dada yetu katika Bongo Movie Irene Paul anashutumiwa kwa kuiba mume wa shoga yake. Inasemekana lakini eti kwenye line niko na snitch mzuri mzuri Misimo.
Ehe, sasa huyo mume anajidai naye Irene Paul ni mume wa ndoa wa rafiki yangu, na namba ya mume wangu, huyo mume wake nitakutumia. Alimchukua mume wa mwenzie, mtu mwenzake anateseka vibaya sana na mtoto, kamchukua na ndoa kafunga naye, na nyumba aliyojenga na mke wake ndo anaishi yeye. Ehe, na gari la urafiki yangu huyu kanyang'anywa kupelekewa Irene Paul.
Du.
Niuza na kujinadi yuko kwenye mitandao, hata uso muonyeshi. Nikasema ngoja nitamtafuta Sudi nimhadisie, nimwambie huyo ni mume wa mtu tena mwenye
Mume wa mtu wa ndoa kabisa. Wa ndoa kabisa.
wa ndoa kabisa. Tena huyu nikikupa hii namba, na maana ukiongea naye mwenyewe atakuonyesha picha za harusi, atakupa mkanda mzima. Yaani yeye ndo atakupa mkanda mzima wa mke mwenyewe halali. Hata mimi ambaye nakupa uombea.
Acha.
Mume wa mtu.
Walifunga ndoa wapi? Kanisani?
Tena ndoa ya kanisani.
Mama, mama, mama.
Na huyo dada mwenyewe anasalia pata na Irene Paul anamfuata naye anasalia pata. Huyo dada kila anapohamia anamfuata naye anamnyanyasa mwenzie kweli.
Kwa nini?
Tena mrusha roho.
Sasa namrushaje roho na kisha mnyang'anya mume tena?
Anamrusha roho mume wa mwenzie, anamrusha dada watu anapokuambia anaishi kwa shida kweli, yani Sudi. Hadi kaamua zake kapewa uchungaji na mwingine sasa hivi mchungaji na amemshukuru Mungu. Alitoka mchukua mume wake mazima.
Dada saizi ka mchungaji.
Dada wa mchungaji Urema, yani umbea mzito.
Du.
Nitafuta nakupa umbea mkubwa.
Jamani, mbona mambo ni moto?
Mambo ni fire.
Hello. Hello.
Hello.
Eh.
Irene Paul, mambo?
Poa.
Wapi hiyo ndugu yangu?
Nani anaongea?
Ndugu yako wa damu naitwa Sudi Brown, uko wapi?
Sudi, una shida gani? Mbona sikuelewi ghafla?
Mbona nasikia upepo wa bahari huko Kigamboni?
Niko Kigamboni watu bwana, niko hospitalini.
Unaumwa?
Yaani natoka hospitali.
Unaumwa?
Ah, mwanangu anaumwa.
Ah, se pole jamani. Anaumwa nini tena?
Eh?
Anaumwa nini?
Ah, ana infection tu. Yuko sita. Niambie Sudi.
Mpe pole jamani mwanetu. Basi watu huko wakawa wanasema bwana Irene Paul anakula bata Kigamboni balaa.
Watu gani wanaokuambia wewe Sudi bwana hivi?
Ah, mami baby huyo. Nikasema kweli?
Mami baby. Hamna. Niambie.
Ubuyu wote watu wanao.
Ubuyu gani?
Ah, ubuyu wa wewe kula bata Kigamboni.
Nakulaje bata?
We, sio kwa nyumba ile.
Hivi Sudi, kwanza uko wewe private ama uko Kisudi Brown Shilawadu kwenye redio? Maana sikuelewi kwanza.
Kishilawadu hapa jamani.
Una shida gani Sudi?
Sikia we, kumbe mchungaji Rehema alikuwa ni rafiki yako, shoga yako kabisa.
Mchungaji Rehema ndo nani?
Yule mchungaji wa Hatafe.
Mchungaji Rehema?
Wanasema sijui umemwibia mume na nini, yeye aliolewa na wewe umeolewa tena do.
Mbona umejicontradict hapo Sudi sana? Mbona umejicontradict sana? Sijakuelewa. Mimi nimeolewa na yeye aliolewa, ndio nini sasa?
Yaani wewe alikuwa shoga yako, si ndio? Sasa kuna huku mambo akaenda akaenda ukampiku.
Sudi, aliyekuambia habari hizo nani?
Ah, waumini huko.
Waumini gani? Kumbe sio yeye mwenyewe. Kama hujasikia kutoka kwa yeye mwenyewe huyo unayemsema, ingawa mimi simjui mtu anaitwa Mchungaji Rehema, sina rafiki ambaye anaitwa Rehema. Marafiki zangu wote unawajua Sudi, nimefanya kazi na wewe muda wote, marafiki zangu wote unawajua.
Shambulio la aibu hilo. Wanasema eti kwamba hilo jumba hata unaloishi wenyewe ndo walinunua na nini, walikuwa wanalijenga, wewe ndo umehamia.
Wenyewe kina nani? Sijakuelewa jamani, mbona
Eti mumeo
Umeshamuita mume wangu tayari. Yaani ukishaita kwanza ni mume wangu tayari, yaani maanake ni wangu mimi. Sasa ukiniongelesha kuhusu ya mtu mwingine siyaelewi.
Kwa sababu na yeye anasema naye alikuwa na ndoa na wamezaa mtoto mmoja.
Nani alikuwa anakwambia?
Au Shilawadu wa kanisani sasa wanasema kwamba mchungaji Rehema naye ana mtoto mmoja.
Anasema nani? Mimi nimekuuliza swali la kwanza, huyo unayemuita mchungaji Rehema ni nani? Mimi simjui. Personal as Irene Paul, simjui.
Wanasema kwamba ulimpa stress kumchukulia bwana wake ndo akaenda kusomea uchungaji.
Sudi, mbona hujielewi? Nakuuliza mchungaji Rehema ni nani ili niweze kujibu maswali yako. Maana siwezi nikamwongelea mtu ambaye simjui.
Rehema ni mke wa mumeo, wana picha mpaka vyeti.
Mke wa mume wangu. Sasa mume wangu anakuwaje na wake wawili jamani?
Mke wa kwanza basi tumuite.
Kumbe alishaoa, eh?
Ah, wewe ndo utakuwa unajua vizuri
Ah, ndio nakuuliza wewe, maana hizi taarifa nazipata kwako, kumbe alishaoa.
Shilawadu wanaposema na akapata na mtoto.
Ah, basi umeshaniambia, labda nianze kulifuatilia.
Kwani wewe si umekutana na mumeo wapi kanisani?
Sudi, mimi sipendagi kumwongelea mume wangu sana. Nikupe namba yake umpigie.
Da, nitafurahi.
Aichukue.
Ndio.
0655 65.
Ehe. Bosi huyo.
Mtu wa kawaida sana, hata sio bosi mume wangu.
Sawa, anafanya kazi wapi?
Hafanyi kazi popote.
Sio bosi wa TANESCO?
Na hapana, hapana, sio bosi wa TANESCO.
You heard? You heard?